Kamati ya maadili jimbo la Shinyanga mjini ilipokea malalamiko kutoka kwa mgombea wa CCM jimbo la Shinyanga mjini, mgombea wa ubunge wa CCM Bwana Patrobas Katambi, kwamba yeye anatuhumiwa kuongea maneno yanayodhalilisha akina mama, kwamba wakiwa kwenye ada yao ya wanawake hawezi kufanya kazi. Aliitwa muhusika analalamikiwa ambaye ni mgombea wa Chadema Mheshimiwa Salome Makamba, aliyekiri kwamba ni kweli matamshi hayo Mheshimiwa Katambi alitamka, na kwamba video anayo, na kwamba anaomba apatiwe saa 48 ili aweze kuileta na kuthibitisha. Kamati ya maadili ilimpatia muda huo. Alipokuja alitamka kwamba ameshindwa kuipata na hivyo hawezi kuwasilisha. Kwa kushindwa kuwasilisha video aliyokiri kwamba anayo inayothibitisha kwamba hayo maneno ni ya kweli, maana yake alithibitisha kwamba Salome Makamba aliongea, alithibitisha kwamba aliongea uongo, alikuwa ni uzushi, ulikuwa na lengo la kudhalilisha chama husika, mgombea na taifa kwa ujumla, kwa maana ya wakina mama. Na sisi tumetoa onyo kwa Mheshimiwa Salome Makamba ambaye ni mgombea ubunge wa Chadema katika jimbo la Shinyanga mjini kwamba kitendo hiki ni cha hovyo, ni cha kizushi, ni uongo uliokithiri, aache mara moja. Sasa kwa kukemea, kwa kutoa onyo, na onyo ni karipio kali, kama bado mtu hajaridhika zaidi ya hapo, anaweza kukata rufaa. Lakini sisi tumetoa maelekezo ya dhati kwake binafsi mgombea, kwa chama chake, na yeye pia kumwarifu hatua stahiki tulizochukua dhidi ya mgombea, kwamba aheshimu na akanushe jambo hilo hadharani, lisirudiwe tena. Mama zetu ni wachapakazi wazuri, wakiwa katika mazingira yao yote ya kimaumbile, na ndio waliotuzaa na kutulea, na kazi nyingi wanazifanya ambazo mpaka leo hii tunaziheshimu sana. Kwa sisi kama tume tunatambua hivyo, tumetoa onyo kali kwa kuwa ameshindwa kuthibitisha ni uzushi.
Natoa tamko hili kwa niaba ya wanawake wote wa Shinyanga mjini, lakini wanawake wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa kitendo alichokifanya mgombea wa nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Maendeleo Chadema katika jimbo la Shinyanga mjini, kwa lugha ya kashfa na udhalilishaji aliyoutoa dhidi ya wanawake wenzie, lakini akisahau kwamba na yeye ni mwanamke, ambayo ameitamka na kuisema kwenye majukwaa, kitu ambacho amesema kitu cha uongo. Mimi nalisema hili na ninakiri kwa sababu Patrobas Katambi, mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Shinyanga mjini, katika ziara zake zote, mikutano yake yote ya ndani na nje, toka siku ya kwanza alipoanza, nimekuwa nikiambatana naye, lakini sikuwahi kulisikia jambo hili hata siku moja analolieneza mgombea Salome Makamba wa Chadema kwamba Patrobas Katambi amewatukana wanawake kwa kulitamka. Mimi naomba nitamke kwa sababu ni mwanamke. Anasema Patrobas Katambi katika majukwaa yake ya siasa amewahi kutamka kwamba msimchague Salome Makamba kwa sababu ni mwanamke anayeenda hedhi kila mwezi, kitu ambacho atakapokuwa bungeni Dodoma siku zikifika za kuwa hedhi hatohudhuria bunge. Kwa hiyo wanawake tutakosa mwakilishi. Nalaani sana, nalaani vikali, na ninawaomba wanawake wa Shinyanga na hasa jimbo la Shinyanga mjini tumpuuze, kwa sababu anafanya siasa za uongo, za unafiki, lakini za uchonganishi. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama pekee chenye sera za uhakika na hasa tumaini la wanawake na akina mama wote.